Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, aidha Kibenge TV, hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Anne Marie Kiinga. Nimekuletea kipindi chako cha Watu na Sifa Zao. Watu na Sifa Zao ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutuma salamu aidha kusifia mtu kwa kazi ambazo anazifanya na mazuri yake. Basi ukitaka kutuma salamu tupigie kunako namba ambazo zinapita kwa chini. Salamu zetu za kwanza zimwendee Papa Maurice Kipiga. Ni baba ambaye ana moyo mwema, anasaidia watoto, anasaidia wababa, wamama wasiojiweza, vile vile anaendelea kusaidia mayatima. Vile vile tena anaendelea kusupport makwaya za hapa kwetu DRC. Tungeomba kwa watu ambao wako nchi ya nchi wawe na moyo kama wa Papa Maurice Kipinga. Asante sana baba kwa msaada wako ambao unaendelea kutuma. Mtoto wa pili ni Ebue Joshua Kurwa, jina maarufu ni Ebuela, anaishi pa Canada, ni mwigizaji wa movie. Mwigizaji wa movie ni kama vile mwigizaji wa sinema. Ni baba ambaye aliteseka sana hapo pakambi. Anataka kufunga, lengo lake ni kwamba afungue kundi la waigizaji Uvira, Baraka na Nyarugusu pakambi. Anataka vijana wa hapa kwetu DRC wapungue kwa umaskini, kwa maana shida ni nyingi hapa kwetu DRC. Atakwenda kutuma salamu zake mwenyewe.
Okay, habari za saizi ndugu zangu wapendwa, ni kwamba mimi kwa majina naitwa Ebue Joshua Kurwa, jina maarufu kama Ebuela. So kwa muda huu ambao naongea nipo Canada. Nilitaka nitoe salamu zangu za dhati kupitia Radio Kibenge TV. So salamu zangu za kwanza zimfikie ndugu yangu Jackson wa Kizazi Kipya popote alipo. Salamu za pili zimfikie kaka yangu ambaye yupo Marekani, anaitwa BM Production ambaye alikuwa ni mdhamini wangu hapo kambini Nyarugusu. Salamu za tatu ziwafikie wanamemba wote wa Kibenge TV, yani popote pale walipo. Na salamu zingine ziwafikie watu ambao wako Nyarugusu pia, na wasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Na nafikiri kwamba hizo salamu zitafika vizuri kupitia Kibenge TV, tuko pamoja. Ya, sawa. Salamu zingine za nne ambazo nilikuwa nimesahau marafiki zangu ambao wapo kambini Nyarugusu. Salamu za nne ziwafikie wana memba wote wa Power Group, kwa mfano Imani Belarme, kuna mwingine anaitwa Maneno Manley, kuna mwingine anaitwa Stafa, na kuna kundi lingine ambalo nimeweza kulisahau, wana sisi kama sisi. Kuna warafiki zangu waigizaji pia, kuna jamaa zangu kama Papi Sale, kuna Etabo na kuna Gaston, Eta Gaston. Kwa hiyo hizo salamu zangu nafikiri kwamba zitafika kwa kupitia Kibenge TV, mambo yako vizuri.
Kabla kuendelea na kutuma salamu zetu, basi tumeze mate kwa nyimbo.
Mimi mwenye dhambi nimekuja kwako Bwana, nahitaji niwe safi machoni pako. Nimejikuta na kwenda mbali na macho yako, najikuta naishi mbali na uso wako. Na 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 nakuja, na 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 nakuja, macho yako yasiende mbali nami, sitaki tena kwenda mbali nawe. Shetani anahitaji anipokonye mimi, nitakase Bwana mimi, unioshe kwa damu yako Bwana, mimi unioshe kwa damu yako Bwana. Hey, hey, kwa nini
Kwa nini kupumzisha kwenye msalaba kwa dhambi zangu Bwana, nakuomba
Mtoto wetu wa tatu ni John Almasi, kiongozi wa wana wa nabii. Pia ni msemaji wa kundi Power of the Pastor inayopatikana hapo Marekani. Ni mtu ambaye anaomba Mungu anaponya. Ana chumba cha maombi hapo Marekani, atakwenda kutuma salamu zake mwenyewe.
Watumishi wa Mungu, ni kiongozi wa wana wa manabii. Ninawasalimu sana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Anayetoa salamu ni kiongozi wa wana wa manabii John Almasi, hilo ndilo jina langu, lakini pia ni mmojawapo wa ni msemaji wa kundi la Power of the Pastor ambalo linapatikana hapa Marekani, umoja wa wachungaji wa hapa Marekani. Ninawasalimu sana. Basi ni kipindi cha salamu, nimekuja kutuma salamu kupitia redio yetu iliyopo pale Uvira inayojulikana Kibenge TV. Salamu zangu za kwanza tena za dhati zifike kwa redio yetu ya inayopatikana pale Uvira inayojulikana kwa jina la Kibenge TV. Na vile vile salamu zangu za dhati kabisa zifike kwa wana wa manabii wote waliopo nchini Kongo. Ninawasalimu sana katika pendo la Yesu Kristo, lakini vile vile salamu zangu za dhati ziwafikie viongozi wa wana wa manabii waishio nchini Kongo, zifike kwa kiongozi wa wana wa manabii wa Afrika anayesimamia ministry yetu ya wana wa manabii Afrika, kiongozi wetu anayejulikana Bishop mchungaji wetu Kazimoto ambaye anapatikana pale Kinshasa. Lakini pia salamu zangu za dhati zimfikie kiongozi makamu anayejulikana kwa jina la Abatiana ambaye anapatikana pale Mboko. Na salamu zangu za tatu zifike kwa katibu mkuu wa wana wa manabii Afrika James Claude ambaye anapatikana pale Tanzania. Na salamu zangu za dhati zimfikie mzee wangu ambaye ameweza kutufundisha mambo ya unabii na wana wa manabii, mzee Mchawaombe. Na pia zifike kwa mzee wetu Mesha Kimaombi Mwenda ambaye anapatikana pale Kongo Uvira. Vile vile natuma salamu zangu ziwafikie wachungaji wote ambao wametunga mkono ministry yetu ya wana wa manabii duniani pote. Mungu aweze kuwabariki sana. Lakini pia sijasahau wadhamini wote wa wana wa manabii ambao wanaojisikia kuchangia chochote kile ambacho kinachopatikana juu ya kuendeleza huduma hii ya wana wa manabii. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Yeyote yule ambaye alishawahi kuchangia mchango wake kwa ajili ya ministry yetu ya wana wa manabii kusaidia shule ya Biblia inayopatikana pale Tanzania kambini Nyarugusu, na vile vile waliochangia michango ya watawa, michango ya kusaidia watoto yatima, michango ya wagonjwa na michango ya wakimbizi waliokimbia vita pale Kongo ambao wameweka kambi hapo Kongo. Mungu awabariki sana kwa wote ambao waliweza kuchangisha michango yao na kusaidia mayatima na wajane. Lakini pia Mungu awabariki sana wale ambao walichanga michango yao kwa kusaidia wajane ambao walioachwa na waume zao wakati tulipokuwa na mkutano wa wana wa manabii pale Uvira.
Na salamu zangu za dhati ziwafikie viongozi wa wana wa manabii waliopo mchini Marekani, kiongozi makamu wangu dada Etando Bichundo maarufu mwalikazi wa Papa Andre. Salamu zangu zimfikie hapo alipo Tennessee. Na salamu zangu zifike kwa katibu mkuu wa wana wa manabii dada Janine Memba, na pia mtumishi wa Mungu Evangeliste Alonda Mkanja wakipatikana hapa Marekani. Na salamu zangu za dhati kabisa zimfikie mtumishi wa Mungu Baba Washi na Mama Washi wakipatikana pale Kanada, ambao wameweza kuendeleza huduma ya Mungu na kuona umuhimu wa kuishi na kundi la wana wa manabii pale hapo Kanada. Na vile vile sijasahau viongozi wangu walionikuza katika imani la FPCT Witem Sepake pale kambini Nyarugusu. Tangu utoto wangu mpaka hivi wale wazee wameweza kutukuza sana, Samuel Maunga na mchungaji Nyange Belanwa, na vile vile sijamsahau mchungaji Malelo ambaye wanapatikana pale kambini Nyarugusu. Lakini pia sijawasahau wakina mama ambao tumefanya nao huduma kubwa ya maombezi pale kambini Nyarugusu, Mama Vumilia Balongelwa, na vile vile Mama Priska mke wa mchungaji Nyange wa Belanwa, na sijamsahau Mama Mateso Songolo kutoka pale Ide, na vile vile sijasahau Mama Regina kutoka pale RN, na vile vile sijamsahau mama yangu kabisa aliyenilea pindi nilipokuwa kwenye kitanda cha utawa, Mama Mbelechi kutoka pale kijiji cha G3 Nyarugusu. Salamu zangu ziwafikie. Na vile vile natuma salamu kwa komunote yote ya Wakongomani waliopo hapa Cleveland, Ohio. Mungu aweze kuwabariki na kuwalinda, na Mungu awape nguvu, na Mungu awalinde usiku na mchana. Na bila kusahau kabisa kusema kwamba mama watoto ambaye ni mke wangu Maua Riziki, anayejulikana kwa jina la Maua Riziki, salamu zangu ziweze kumfikia baba yangu mkwe ambaye aliweza kunizalia mwanamke kabisa, ambaye anapatikana hapo Kongo, zone ya Fizi. Salamu zangu zikufikie baba yangu, siwezi kutaja jina, ninacholia Mbochi. Kwa hiyo salamu zangu zikufikie hapo Kongo ulipo. Lakini pia bila kumsahau mama mkwe ambaye amenizalia mwanamke, anapatikana pale kambini Nyarugusu katika kijiji cha Hashi N. Ninatuma salamu zangu ziweze kuwafikia. Nikiwa nimefika mwisho kabisa, nitakie redio yetu ya Kibenge TV amani na usalama udumu ndani ya watangazaji wetu wote wa Kibenge TV. Lakini pia salamu zangu ziwafikie wachezaji wa Move ambao wanapatikana hapo Kongo, ambao wanatuburudisha katika move mbalimbali, ambao wanashirikiana na Kibenge TV. Salamu zangu ziwafikie. Kweli mnatuburudisha sana sana sana. Hivyo tunasema Mungu awabariki sana. Ni wenu mtumishi wa Mungu John Almasi, kiongozi wa wana wa manabii, nikiwa hapa Marekani ndani ya state ya Ohio, Cleveland ndo ninapatikana. Na ministry yetu ya wana wa manabii tunapatikana hapa Kentucky, na state mbalimbali. Arizona kwa Mama Esther Tunda tunapatikana pale, lakini pia tuko Ohio, Cleveland na tuko state mbalimbali. Kundi la wana wa manabii linawasalimu pia, linatoa salamu zao hapo kwenu nyote mulipo. Neema ya Mungu iwafunike sana ndugu zangu popote pale mlipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru wote ambao mmeweza kunisikiliza na kupokea salamu zangu hizi ambazo zimekuja kwa siku ya leo inapokuwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Mungu awabariki sana. Bye.
Ni Kibenge TV.
Nami pia nitakwenda kutuma salamu zangu kwa watu kenda. Salamu zangu za kwanza zimwendee mwana wekaya Christophe Bia Dunia. Salamu zangu za pili zimwendee Mama Dorcas. Salamu zangu za tatu zimwendee Martha Justine.
Bwana, nimeshuka chini ya miguu yako,
Salamu zangu za nne zimwendee Mukasa Sende pa Canada.
Ee Bwana wangu, kiomba msamaha.
Salamu zangu za tano zimwendee Elifazi. Salamu zangu za sita zimwendee Pasteur Kijunge Robiner Kaunyo.
Kuna wengine walikuomba msamaha, wewe ukawasikia.
Salamu zangu za saba zimwendee Sadiki Perpo. Salamu zangu za mnane zimwendee Pascal Erike.
Ulikufa msalabani kwa ajili yangu,
Salamu zangu za kenda zimwendee Mzee Mapenza.
tena ukanifia ili dhambi zangu zitakaswe.
Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako ni Anne Marie Kiinga. Tukutane wiki ijayo. Ukitaka kutuma salamu ita kunako namba ambazo zinapita kwa chini.
Wewe Bwana ni mwenye huruma, nitakase Bwana wangu.
Asante.
Hey, Yesu wangu, Bwana wangu. Hey, Yesu wangu, mfalme wangu. Hey, Yesu wangu, Bwana wangu. Hey, Yesu wangu, mfalme wangu. Hey, kwa nini?
Kwa nini kukuhusisha kwenye msalaba kwa dhambi zangu Bwana, nakuomba msamaha unitakase.
Hey, Yesu wangu,
Yesu, msamaha unioshe Bwana. Oh, Bwana wangu, Bwana wangu, oh, Bwana wangu, Bwana wangu.
nakuita,
Nakuita unisikie Bwana, nakuita uishi nami, nakuita uishi nami Bwana, nakuita uishi milele yote hapa chini duniani, hapa chini duniani.
ee Bwana wangu, ee, nakuita, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Oh,
Ni Kibenge TV.